Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, hapa tupo na Zari the Boss Lady bana.
Ndio.
Zari the Boss Lady bana yupo nchini Uganda, yuko maskani yao kule nyumbani, yani Kiomboi yani.
Yupo nyumbani Kiomboi ya na
Zari bana anaonekana anacheza nyimbo za Diamond Platnumz Simba.
Diamond Platnumz Simba. Eh,
Ila kiaje? Kwa sababu hapa inavyosemekana bana, Diamond na Zari yani saizi bana hawaelewani kabisa, yani hamna futi futi.
Yaani mazungumzo ni futi laki, futi buku buku tenga.
Inakuweje hapa?
Unajua hapo, unajua watu kama unaambiwa kama watu wana watoto wawili, unafikiri kwamba unajua wamama tu sometimes wanakuwaga na yale mambo mweusi mweusi kulingana na wakati mwingine na Mondi alipotoka tu Zari akashusha kitu kwamba unajua Tanasha nani Tanasha akashusha kazi.
Mm. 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 Mm.
Sasa akaona kama vile mbona anamfanya kama kusudi hivi, mbona analeta tena kiwango nani mtu ambaye ni hatari. Kwa hiyo umeona alivyoonekana kwamba ndio akakunja, umeona.
Mm.
Lakini kama kidogo angechelewa kupata mwenza kidogo angeona kwamba yeye ameniheshimisha kidogo, umeona.
Mm.
Kwa sababu mimi kwamba yule Zari amekaa na amefanya kitu ambacho ni tofauti tofauti na nyingine kina Mobetto kina nani, kama Zari watoto wawili.
Mm. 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 Bana, kipindi cha nyuma Diamond alimpiga sana biti bana, inasemekana alimpiga biti Zari bana, kwa sababu Zari alikuwa asikilizi nyimbo zake, alikuwa anasikiliza nyimbo ambazo ameshirikishwa, Alafu anasikiliza kule ambako yani anaimba mtu mwingine sio Diamond, yani kwa kuna kachuki fulani hivi.
Ameshirikishwa anaimba mtu mwingine kwamba ona na ona kwa Mr.
Anasikiliza kwa Mr. Flavour kule, lakini kwa Diamond alafu anasema good music sijui nini, lakini leo hii mwanangu nimeona anacheza, inakuweje sasa?
Flavour hapo kwa Diamond nyimbo. Sasa unajua labda huenda kwa sababu kuna conference pale, si unajua watu wapo wengi, umeona, kwa sababu pale unafikiri unaikimbizaje mbele kwa mfano, kwa ni kitu ambacho ni kigumu sana, unaikimbizaje mbele, alafu isitoshe watu wengine kwamba unajua hii wakati mwingine kwenye media anapokuwa anaonyesha kwamba ni kipengele gani anachokiruka, lakini akiwa nyumbani huko peke yake hakuna mtu ambaye anayeona, anasikiza nyimbo yote, umeona.
Tandawazi. Mm. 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 Afu inasemekana bana sasa hivi Zari ni shabiki sana wa Diamond Platnumz.
Hiyo liko wazi, hiyo liko wazi, hiyo liko wazi,
Liko wazi support kazi zake yani 100%. Yani ukisikia mashabiki wa Zari wa Diamond, Zari namba moja.
yaani hiyo ni mia kwa mia, mia kwa mia.
Alafu inasemekana yani kwa wote ambao
Ambao alishiriki naye
ametembea nao, ambaye ana support kazi mashemeji zetu sawa, anasupport kazi zake, anasupport kazi zake, yani ni shabiki yake ni Zari the Boss.
yaani mashemeji zetu, mashemeji kwa Zari the Boss, unaachaje?
Au kwa sababu ni watoto wawili wa
Kwa sababu ukiangalia ni kwamba hata kama asipo support yeye, lakini unaona watoto wanamzungumzia kwamba hey, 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 mom, daddy, ngoma kali, umeona, umeona.
Watoto wakisupport na wewe
Wewe ndio utafuata, unaachaje kufuata? Kwa sababu watoto kwa sababu mama anaangalia watoto anachokipenda tofauti na baba.
Mm.
Baba mimi baba kama baba, mtoto anaweza kapenda hiki, mimi nikamwambia hebu nitolee upumbavu hapa mbele.
Mm. Mbele.
Unaleta ujinga hapa.
Mm.
Unaona?
Lakini bana, hebu tuende tukatazame mauno ya Zari akicheza nyimbo za Diamond Platnumz, akizungusha mauno yake bana.
Zari akizungusha chini sana, sio chini, juu sio juu, yani nusu hapo.
Mm. Bana Zari the Boss Lady bana alikuwa ana furaha fulani hivi eh?
Umeona kwanza ule mwendo alipokuwa na dema.
Mm.
Yaani ni mwendo
Niko na nyimbo au kisa ni nyimbo za baba watoto wake.
Sasa, yaani unajua yule ana share kubwa sana pale.
Mm, mm.
Yaani WCB, WC Benga.
Asi wawili wawili pale mwanangu pale sasa.
Ile share yake wawili pale. Wawili kabisa. Wawili yani
Alikuwa anafurahi kwa sababu ni nyimbo za baba watoto wake au
kaachiwa wawili. Yaani kwamba alikuwa na sababu zote. Kwanza umeona kwamba yupo kidogo kwa watu wengi, alafu sio ngoma inaopigwa watu wengine wote hawamjui, wanamsikiaga tu Diamond Platnumz, umeona, lakini hajawahi kumuona.
mm. Mm. Mm.
Lakini Yesu mwana ameshare.
Ye pale nini lazima support kwa sababu bana faza au si hata kama tumeachana lakini namjua
Support. Namjua vizuri. Kwa hiyo na maana kwani na amani mpaka na nyimbo naweza nikaielezea. Yaani pale mpaka dakika anaweza kumaliza vizuri.
Diamond Platnumz na Zari. Zari bana Nimependa kitu alichofanya. Support kazi za mzazi mwenzake.
Kwamba hajataka Japo amepiga za kinyumbani,
Za kinyumbani lazima ziwepo.
Lakini Umeona.
Si nyumbani kidogo. Huwezi ukapiga za ugenini.
Alafu nilichonifurahisha zaidi, ina maana akapiga nyimbo kidogo, ina maana kaunganisha kama nchi tatu hivi, umeona? Kapiga hapo Niger, umeona, kapiga TZ.
Lakini bana wapenzi wasikilizaji wa channel yetu safi kabisa, kuomba subscribe channel yetu safi kabisa Safi Online kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa sub satokea, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zetu.